Kitabu cha Ayubu tunampata mtumishi wa Mungu anaitwa Ayubu, ukipenda Job. Siku moja watoto wa Mungu, yani malaika, wakiwa wamejihudhurisha mbele za Bwana mbinguni, Shetani akatokezea kwenye dirisha. Mungu akamuuliza Shetani, unatoka wapi? Shetani akasema, nimetoka humuhumu, nimekuwa nikizunguka humuhumu na nimemuona mtu mmoja jina lake Ayubu. Huyu mtu anakupenda, anakusifu na kukuimbia, anafanya kazi yako kwa sababu ya mali nyingi uliyompatia, lakini ukimnyang'anya atakutusi, atakutukana na atakuacha hata na kukuacha neno lako. Mkutano ulikaa juu mbinguni, malaika wakiwa mbele zake Bwana. Shetani katoka pale kapita ndani ya dirisha. Mungu kachungulia akamuuliza, we Shetani, unatoka wapi? Mimi nakuuliza. Shetani kasema, nimetoka zunguka humuhumu, nimemuona Ayubu mtu wako, mali nyingi uliyompa ndiyo inafanya na kutukuza, lakini ukimnyang'anya yeye atakutupa. Tunaangalia sasa kitabu cha Ayubu, tunampata mtumishi wa Mungu anaitwa Ayubu, ukipenda Job.
Mungu akamwambia Shetani, nimekupa mamlaka, shuka enda katika boma la Ayubu.
Siku moja fanya kila kitu chenye unaweza, nyang'anya yeye mali yote, lakini mi nataka nikwambie, Ayubu hataweza kuniacha kwa sababu ni mtu wangu mwaminifu kati ya wanadamu walio duniani. Yeah. Tunaangalia sasa kitabu cha Ayubu, tunampata mtumishi wa Mungu anaitwa Ayubu, ukipenda Job. Siku moja watoto wa Mungu, yani malaika, wakiwa wamejihudhurisha mbele za Bwana mbinguni, Shetani akatokezea kwenye dirisha. Mungu akamuuliza Shetani, unatoka wapi? Shetani akasema, nimetoka humuhumu, nimekuwa nikizunguka humuhumu. Shetani kashuka kaenda pale shambani, akapata ngamia wa huyu Ayubu wakiwa wanachungwa na wafanyikazi wake.
Na nimemuona mtu mmoja jina lake Ayubu.
Ngamia 1,000 wakiwa shambani wakaibwa. Ni mfanyikazi mmoja tu ndiye alibaki baada ya ngamia kuibwa wote na hata wafanyikazi kuuawa. Yule mfanyikazi akaja nyumbani akampata Ayubu ameketi, akamwambia Ayubu, bwana wangu, tulipokuwa tukichunga ngamia, wezi walikuja wakaiba ngamia wote, ngamia 1,000 na wafanyikazi wote waliuawa. Yeah. Ni mimi peke yangu nilibaki kuleta habari. Ayubu kwa magoti, asante Mungu Baba, nilikuja bure na nitarudi bure. Ayubu akiwa bado anaomboleza ngamia wake, mfanyikazi mwingine akaleta habari, bwana wangu, tulipokuwa tukichunga kondoo wako 6,000, wanyama wa mwituni sijui walitoka wapi, wakaja wakala kondoo wote. Naangalia sasa wafanyikazi wote waliuawa, lakini ni mimi peke yangu nilibaki kuleta habari.
Kitabu cha Ayubu tunampata mtumishi wa Mungu anaitwa Ayubu, ukipenda Job.
Lakini Ayubu hakufa moyo, alimrudia Mungu kwa magoti, akasema, Bwana wangu, ninakushukuru kwa sababu nilikuja duniani bure na mbinguni mimi nitarudi bure.
Siku moja watoto wa Mungu, yani malaika, wakiwa wamejihudhurisha mbele za Bwana mbinguni.
Yeah. Akiwa bado anaomboleza hayo maneno, wa jameni, nawaambia watoto wa Mungu, Ayubu akiwa tena ameketi akasikia habari nyingine, ngano wote waliokuwa, ngano yote ilikuwa kwa shambani, moto sijui ulitoka wapi ukachoma mashamba yote, wafanyikazi wote waliokuwa shambani walikufa wakawawa, lakini ni mfanyikazi mmoja tu ndiye alibaki kuleta habari. Ayubu akiwa ameketi pale chini, Ndani